Kwa sababu ya heshima kubwa aliyokuwa nayo kwangu. Wale wavamizi wakanishika na mimi, wakanivua nguo na kuanza kunibaka. Mlinzi alibaki analia na kuniita kwa jina lile la Madam Lucy.
Walinibaka kwa zamu wote. Nilishindwa kuhesabu walikuwa wangapi, ila ilifikia nikazimia. Nilikuwa kama nimechanganyikiwa. Nilipelekwa hospitali nikafanyiwa matibabu, lakini bado akili yangu haikuwa sawa. Niligeuka mwenda wazimu. Mpaka fahamu zangu zinarudi ilikuwa imeshapita miaka 10. Nilipata utimamu, wazazi wangu wakiwa wameshafariki wote. Watu wa karibu, ndugu zetu, wakasema sababu ya vifo vyao ni msongo mkubwa wa mawazo walioupata kutokana na hali ya ukichaa iliyokuwa inanikabili. Niliumia sana na roho yangu haikuwa na amani kila nilipowaza jambo hilo. Nilitamani kulipa kisasi. Nikachukua uamuzi wa kuwatafuta wahusika. Kwa kutumia utajiri waliouacha wazazi wangu, nikatafuta mwalimu mzuri wa mauaji. Ni gharama, lakini niliweza kumpata na akanifundisha kila kitu kuhusu kutesa na kuua. Uchunguzi wangu wa kuwatafuta wahusika ukanifikisha Buguruni. Wewe ni mtu wa pili. Kuna mwenzako aliniita kwa jina hilo hilo, Madam Lucy, jina ambalo nina uhakika ni lile alilotumia ni kuniita yule mlinzi wetu siku ya tukio nisilolisahau. Nilimuuliza mwenzako amelijuaje jina hilo? Akawa hana majibu ya kujitosheleza.
Baada ya Lucy kuyazungumza maneno hayo, alisogea karibu zaidi na Simon. Pembeni katika meza iliyokuwa karibu na kitanda ambacho alilazwa mzuruna huyo, kulikuwa kuna sahani yenye vifaa vya kitabibu. Lucy akachukua mkasi na kuukamata. Kisha akamgeukia Simon na kumwambia, "Naomba niambie umelijuaje hilo jina ili mkasi huu usikate kate mwili wako."